Ni wachezaji ambao wamesainishwa mikataba direct kwamba cheza, ukichanganya tunakusajili. Wale wachezaji ambao wamesajiliwa mazima. Hakuna mchezaji ambaye ameachwa huko alikotoka Young Africans wakamchukua. Huyu sio Maema. Maema ameachwa Mamelodi.
Maema kumbe ameachwa.
Sasa kumbe taarifa hizo huna. Hivyo Mamelodi mchezaji wa maana kabisa wa kuache wewe. Subutu yako sio kweli. Rasmi tangazo la taifa, Maema ameachwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns na amepewa thank you. Mchezaji wa level ya Mamelodi Sundowns ambaye wanamtegemea hawezi akapewa thank you ya kihuni hata siku moja. Yule ameachwa. Tuulizane, panga pangua katika mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika. Maema umemwona kwenye mechi ngapi? Ando tuulizane hapa.
Ni chache sana.
Yaani kabisa ni leo akupe alende, wewe akupe alende. Ni uongo. Wakupe mtu kama mtu anaitwa Matthew. Kuna mashine moja inaitwa Ribeiro. Na kutajia watu wakinapita Shaulile.
Nakupata.
Mamelodi hawezi kukupa mchezaji wewe Simba, mchezaji wa kikosi chake cha kwanza. Hawezi kwa sababu una ubavu.
Kwa Simba wamechukua mzigo tu pale.
Simba wamechukua mchezaji ambaye ameachwa na Mamelodi Sundowns. Lakini haimaanishi kwamba hawezi akafanya kitu kwenye ligi yetu.
Ndio.
Lakini ni mchezaji ambaye ameachwa. Kwenye kikosi cha Simba anaweza kafanya vizuri ndani ya ligi yetu. Kwa sababu ya Simba hawana ubora kwa maana kwamba wakushindana kinamba. Kwa Maema ameachwa na Mamelodi Sundowns.
Ndo akaja Simba.
Sasa kumbe nini? Mchezaji ambaye amepata dili somewhere, yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoa thank you. Sijui umenielewa vizuri.
Nakupata.
Yes. Mchezaji ambaye amepata dili. Kwani Aziz Ki kati anakwenda Wydad Casablanca, walianza Yanga, walianza Simba? Walianza Yanga, alianza Aziz Ki.
Alianza Ziki.
Aziz akasema jamani, mimi kiukweli ninawashukuru sana kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja, nimepata changamoto nyingine, ninawashukuru, naondoka. Young Africans wakaja kwa moyo mkunjufu, tunampongeza, tunapenda kutoa taarifa kwa umma, Aziz Ki tumefanya biashara 1 2 3, jambo limeisha.
Imeisha.
We Mamelodi, kama kweli Simba amenyang'anya Maema, tutaona waraka wao.
Simba hawajamnyang'anya kumbe.
Watoke hapa hadharani, wamemsajili kwa bei shilingi ngapi? Wamemsajili kwa bei shilingi ngapi?
Du.
Kwa sababu ukiangalia, yes, ana kaubora fulani na clear. Maema ni mchezaji ambaye Simba wamemchukua, ameachwa na Mamelodi Sundowns. Maema ni kama ng'ombe ambaye amekuja kunenepa mnadani, analishwa manyasi, ndio maana anacheza pekee kwenye chani.
Maema.
Maema ndio. She, nisikilize, ukiangalia Afrika ya Kusini unayojua wewe, kwa sababu Afrika ya Kusini ya AFCON 90%, si ndio, ni wachezaji wa nyumbani.
Ndio hii. Hiyo hiyo. Ndio.
Afrika ya Kusini kwenye chani ndo wale. Ndo tulizane hapa. Ndo wale.
Ndio wale.
Ndo wale. Wewe Maema umemwona kwenye AFCON?
Sijamuona.
Ndo tulizane hapa.
Mimi sijamuona.
Maana Simba amemchukua Maema free agent. Ni mchezaji ambaye ameachwa. Maema ni kama ng'ombe ambaye amepelekwa mnadani, analishwa nyasi, akachangamkia kwenye chani.
Simba.
Yes, huo ndio kweli.
Du.
Mchezaji wa kuvunja mkataba ndio wake na Bala Conte. Kavunja mkataba. Yes, kavunja aje huku. Hata kama ni miezi miwili, miezi sita, vunja lete huku ndani. Yes, kwa hiyo ukiangalia kwenye mchezo ambao umeucheza Young Africans kuna kitu kimeonekana.
Mweza.
Licha kwa mapungufu pia yapo. Mfano ukiangalia Azizi Andambwile na Bakari Nondo Mwamnyeto kimsingi katika mechi ya jana walikuwa na makosa mengi, lakini yale makosa ni kwa sababu wamekuwa hawapati nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye mashindano. Ndio maana nikasema kuna coordination, alafu then kuna partnership, yani chemistry ya mchezaji huyu na huyu wanaelewana. Na ndio maana ukaona kata Bakari Nondo na Azizi Andambwile kulikuwa kunakosekana chemistry pale, nani anakwenda kuclear, nani anabaki. Lakini so far haimaanishi kama na wachezaji wa kawaida.
Sasa.
Kwa sababu ukimwangalia Azizi Andambwile anamweka benchi jinsi anamweka Naikria. Azizi Andambwile anamuweka Shamo Kalabwa, anamuweka Abdulrazak Hamza.
Andambwile aliochoma jana.
Yes, bora mkubwa sana ambaye ameonyesha.
Acha bwana.
Azizi Andambwile, Azizi Mbeya Boy hatari, ana kitu.
Andambwile. Chama.
Yaani kabisa anaamua kabisa kuchanganya kupata chance kama ambavyo chance wanazipata kina Abdulrazak Hamza. Kwa sababu ukiangalia defenders wa Simba katika eneo la kati, si ndio? Wamepewa nafasi kwa kipindi kirefu sana, lakini bado unakuja kuona mapungufu ni yale yale. Mchezaji hana kasi. Mchezaji anafanya mistake za kutosha. Maana yake nini? Quality yake iko chini. Maana leo hii Azizi Andambwile Simba Sports Club kwenye defenders wao pale anaanza na hakuna wa kumtoa. Why not?
Andambwile yule chuma jana.
Aziz Andambwile, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye defenders wa Simba pale kati anao uhakika wa kucheza vizuri kabisa na hakuna wa kumtoa.
Ndio. Hamna kutoka benchi.
Sasa hakuna wa kumtoa kwa sababu Hamza kwenye mechi zote ambazo amekutana na watu ambao wanamfikia, kumekuwa na uhuni wa kutengeneza maneno kwamba huyu jamaa alikuwa na malaria. Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ukipaliwa una malaria, nyama za paja zinauma. Kwa hiyo madaktari ambao tuko nao sisi hawana umuhimu, hawana taaluma yao. Sio kweli. Ubora mdogo.
Ubora mdogo.
Mdogo sana.
Na vipi kuhusiana na Andy Boyeli, kwa ubora wake ulivyoona, maana amekuwa ni alishinda goli la kwanza kabisa. Ubora wake ulivyoona.
Andy Boyeli kwangu mimi katika mechi ambayo nimemuona jana, Boyeli, Andy Boyeli ni moja kati ya mshambuliaji ambaye cha kwanza ambacho nimekiona anajua kukaa na mpira, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kushuti miguu yote.
Sawa.
Kwa hiyo itoshe tu kusema tu kwamba ni striker ambaye naona kuna kitu ambacho anakuja kukiongeza tofauti na Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri. Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye anaweza akaingia katika msitu wa mabeki na kufanya jambo lolote. Dube ni mshambuliaji mzuri ambaye sometimes ni kama anaogopa kupata enka. Unaelewa vizuri? Anajua nikiingia katika msitu enka muda wowote. Lakini kiuhalisia haimaanishi kama ni mshambuliaji ambaye ni wa kawaida mbovu. Ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, lakini kwa Andy Boyeli Young Africans naamini kabisa kuna kitu ambacho anakwenda kukifanya kuisaidia Young Africans. Huo ndio uhalisia.
Unakiona.
Ila tumpe muda afanye kazi. Yes.
Kwa kwenye swala la namba pale.
Mimi kwenye kusema ukweli nitakwambia tumpe time afanye kazi. Sawa? Ninamuona Andy Boyeli kufanya ubora zaidi kuliko washambuliaji ambao wameombewa nchi hii.
Kuna kumbe ameombea.
Andy Boyeli ninamuona akifanya kitu kikubwa kuliko washambuliaji ambao wameombewa hola na wanaachwa free. Andy Boyeli mmoja, Ateba ndani, Mukwala ndani. Mimi ninachokwambia ndio ukweli.
Chuma bwana, hebu.
Andy Boyeli ninamuona na kwenda kufanya kitu kikubwa ndani ya Young Africans bila kuombewa. Lakini wale ambao wameombewa ndio leo hii. Hivi ninavyokuambia sasa hivi aliyeombewa anavunjiwa mkataba Ismailia leo hii kashaaga huko. Ameshaaga aliyeombewa.
Nani huyo?
She aliyeombewa mshambuliaji ameshaaga Ismailia. Sasa ukija ukiangalia Boyeli hajaombewa, mechi yake ya kwanza na score. Halafu dunia haina huruma. Unajua Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja lakini ashakuwa bingwa.
Tayari.
Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja. Hii dunia sijaelewa. Yaani kujiunga tu na Young Africans makombe haya hapa.
Yashaanza.
Yaani kujiunga na Young Africans makombe haya hapa.
Yanajileta.
Umeteseka misimu minne kwa kucheza kwa uadilifu mkubwa, umetoka kapa. Haiwezekani. Dunia haina huruma.
Yeye kuingia tu kikombe kwa hapo.
She, yani uko kwenye kambi ya timu ya taifa, watampelekea medali. Oye, wewe ndio ushakuwa champion bwana. She, hatari hiyo. Hatari. Kwa hiyo unakuja kuona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Young Africans wana kitu, na mimi ninachokuambia Andy Boyeli, Celestine Ekwe, lakini pia mtu kama Lassine Kouma, lakini kuna mido inaitwa Doumbia ambaye nimemwona ni mchezaji ambaye hapendi kukaa sana na mali. Anachukua mali, anaachia mali kwenye space. Yaani anachukua mali, anaachia mali.
Dom.
Why? Ni ubora wake aliokuwa nao. Tutaona mengi sana. Mengi, tutaona mengi sana.
Tusubirie.
Kwa hiyo wana kitu na watafika mbali. Ila kikubwa wajitambue wamekuja kufanya kazi.
Lakini chuma ukiangalia kwa kile alichokifanya jana Pacome Zouzoua, wengi wanasema kwa timu aliyokutana nao ni ya kawaida sana. Ndio maana akafanya mambo makubwa sana.
Pacome Zouzoua kuna kazi nyingine ambazo anafanya. Yani kuna kazi ambayo anafanya ili kupunguza makali sehemu nyingine. Wewe ukisema Pacome Zouzoua amewafunga watu kwenye mechi ya kirafiki, wewe mbona kakufunga kwenye dabi? Huyu Pacome huyu. Pacome Zouzoua ndo amesababisha yaibuke madai kwamba Mohamed Dewji Mo halipi bonus. Huyu Pacome Zouzoua.
Huyu.
Pacome Zouzoua ndiye ambaye amesababisha wanachama na mashabiki wa Simba wamtukane Mangungu. Huyu Pacome Zouzoua ndiye ambaye amesababisha Mohamed Dewji Mo ajifiche kwenye uchochoro wa kocha Fadlu Davids kwamba usajili uliofanyika ni kwa kupitia Fadlu Davids.
Huyu Pacome Zouzoua.
Huyu huyu.
Hizi kelele unazoziona ngao ya jamii Simba na Yanga, namuona Pacome Zouzoua anakwenda kupeleka msiba mwingine.
Anaenda kushine tena.
Anamkaba nani pale?
Hamna.
Mlingo? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ninachokwambia,